يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم أولا بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ninawahusia katika suala la kumcha Allah subhanahu, kwa sababu ndio wasia wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, na ndio wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam li ashabe, ndio wasia wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa masahaba zake, na ndio wasia wa masahaba kwa wale waliokuja baada yao. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala nitazungumzia alqadhiyatu alfalastiniya, kadhia ya Palestina. Tunafahamu yanayokwenda. Nasala Allahu tabaraka wa taala ikhwanana almustadhafina hunak, Allah tabaraka wa taala awanusuru ndugu zetu madhaifu huko. Kwa leo insha Allah subhanahu wa taala tutagusia mambo yanayohusiana na kadhia ya Palestina. Ndugu zangu katika imani, kwa kuanzia kabisa, wanasema ahlul ilm, lamma arada Allahu tabaraka wa taala lihadhihi al-ummati alkhaira dallahum ala khairiha, dallaha ala khairiha wa waqaha min sharriha. Allah tabaraka wa taala alipotaka katika umma huu khairi, umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam, au ala albashariyati jam'a, au kwa viumbe wote, alipowatakia Allah tabaraka wa taala khairi, hakuwaacha tu, bali dallahum ala khairiha. Allah tabaraka wa taala aliufahamisha umma huu juu ya khairi yake, yani ma huwa alkhair, wadallahum ala sharriha, yani akawabainishia Allah tabaraka wa taala ipi shari. Walidhalik yaqulu alulama, walidhalika anzala Allahu alkutub wa arsala ar-rusul. Kwa ajili ya jambo hilo ndio maana Allah tabaraka wa taala aliteremsha vitabu mbalimbali, na ni kwa ajili ya jambo hilo Allah tabaraka wa taala arsala al-anbiya wal mursalin. Hawakutumwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala illa liyadullu an-nas ala alkhair, isipokuwa wafahamishe watu nini khairi, waliyuhadhirahum min shar, na wapate kuwatahadharisha watu kutokana na shari. Kadhalika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa kana Taurat au Injili au Zabur au suhfi Ibrahima wa Musa, sawa sawa ni Taurati au Injili au Zabur au zile karatasi za Ibrahim na Musa alayhimus salatu wassalam, zote lengo lake ni kuwafahamisha watu nini kheri na kuwakataza na shari. Kwa Allah tabaraka wa taala khalaqa alkhaliqa, alipowaumba viumbe, dallahum ala shar wa dallahum ala khair, aliwafahamisha hii ni shari na akawafahamisha hii ni kheri. Kisha khayyarahum Allahu tabaraka wa taala, kisha wanadamu Allah tabaraka wa taala akawapa khiari baina an yakhtaru alkhaira au an yakhtaru shar, akawapa khiari baina ya kuchagua kheri au kuchagua shari. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyabainisha kwa waja wake Waislamu, kadhalika bayyana a'daahum, aliwabainisha ni nani maadui zao, kwa sababu maadui zao ni katika ile sinfi ya shar, katika mambo ya shari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwabainishia Waislamu, miongoni mwao aliwabainishia ni akina nani maadui zao. Allah tabaraka wa taala yaqulu fi kitabihi alkarim, wallahu a'lam bi'a'daikum, Allah ndo anayefahamu zaidi maadui zenu. Ukiangalia katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna adui mbaya kwa Waislamu kama Myahudi. Hakuna, lam yubayyan, hajabainishwa katika Qur'ani adui aliyekuwa mbaya zaidi kuliko man yantahil asifata alyahudiyya, kuliko yule ambaye anabeba sifa za Kiyahudi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wallahu a'lam bi'a'daikum, Allah anajua zaidi kuwajua kina nani maadui zenu. Allah tabaraka wa taala Yeye ndo aliyetuambia katika Qur'ani, wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrab mawaddatan min lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Katika aya hizi au aya hii Allah ametaja namna tatu za makafiri. Wote ni makafiri na wote wanaochukia Waislamu na wote wanaochukia Uislamu, lakini ukafiri sio daraja moja. Akawataja Allah subhanahu wa ta'ala, wabaya wetu nambari moja ni Mayahudi. Wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, Mayahudi ndio nambari moja. Walladhina ashraku, na wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walmaksudu bihim wallahu a'lam mushriku Quraish, wale mashirikina wa Quraish hawakuwa na uadui kwa Waislamu kama uadui waliokuwa wamebeba Wayahudi. Kisha Allah akasema subhanahu wa ta'ala, utawakuta wenye mapenzi wenye afadhali katika makafiri, alladhina qalu inna nasara, manasara ambao wanasema inna Allaha thalithu thalatha, nao ni maadui wa Waislamu, nao ni makufar, lakini uadui wao haufanani na uadui wa Mayahudi. Faraqamu alawwal, namba moja katika a'daul Islam, maadui wa Waislamu ni alyahud, ni Mayahudi. Kwa mujibu wa aya hii, Mayahudi ndio waliozungumza Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah tabaraka wa taala, wadda kathirum min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, wanapenda wale katika ahlul kitab, fayadkhuluna fi dhalika alyahudu dukhulan awwaliyan. Panapotajwa ahlul kitab, naam, ni Mayahudi na Manasara, lakini Mayahudi min babi aula wa ahra. Mayahudi wanatamani lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lau wawarejeshe baada ya imani yenu muwe mnakafiri. Mayahudi ndio waliofanya vitimbi vya kutaka kumuua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man samama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni nani aliyempa sumu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mraatun yahudiya, ni mwanamke wa Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mata ala ithriha, Mtume amekufa kwa sababu ya sumu aliyopewa akafa baadaye alayhi salatu wassalam, lakini min almar'ati alyahudiya. Kwa Allah tabaraka wa taala ametubainishia kwamba raqamul awwal min al-a'da, namba moja katika maadui wa Uislamu ni Mayahudi. Kwa Mayahudi hawa ndio waliozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi wakaridhika Mayahudi. Kwa nini wanatangulizwa Mayahudi? Fahaulai ashaddu nnasi adawatan, katika aya zote panapo ya ahla alkitab fayadkhuluna alyahud thumma an-nasara, wanaanza Mayahudi kisha Manasara. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa uwazi, walan tardha anka alyahudu, hawatoridhia kwako wewe Muhammad Mayahudi wala wanasara, tabaan, manasara wanafuata, hatta tattabi'a millatahum, mpaka mufuate mila zao. Wanawachuoni wa leo wanatutahadharisha na mambo mbalimbali ambayo pengine hayo yanaonekana ni mambo ya kawaida, lakini min afkari alyahudiyati alhaddama, ni katika fikra za Kiyahudi zenye kuvunja Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu kwamba siku hizi za leo, siku za karibuni, zimetokea mapigano makali baina almuslimina wa baina alyahudi fi Palestina, baina Waislamu na baina ya Mayahudi. Nataka tufahamu nukta kadhaa kuhusu kadhia hiyo. Kadhia hii tufahamu kwanza, tilka alharbu alqaima, tufahamu kwamba vita vilivyosimama baina alyahud wa baina almuslimin ni harbun jihadun fi sabilillahi subhanahu, ni vita ambavyo ni jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni harbun baina kufrin wa islam, ni vita baina ukafiri na Uislamu, ni vita baina ukafiri na Uislamu. Muislamu yajibu alaihi, ni wajibu kwa Muislamu ashiriki katika vita hivyo, alau kuwaombea dua na nusra ndugu zake Waislamu. Tilka harbun baina alislami wa baina kufrin, ni vita vya baina Uislamu na baina ukafiri. Na jihadi ni jihadu daf', ni jihadi ya kuzuia, kwa sababu waliovamiwa pale ni Waislamu, Waislamu wa nchi zile. Nasarahumullahu subhanahu wa ta'ala, Allah wanusuru wao, ndio waliovamiwa, sasa wanatetea nafsi zao. Yusamma bijihadi daf', inaitwa jihadi ya kujitetea. Kwa ni harbun baina islamin wa kufr, ni vita baina Uislamu na ukafiri. Lakini pia ndugu zangu katika imani, tunapaswa tufahamu kwamba ile harbul qaima, vita ambavyo vimesimamishwa pale ni vita ambavyo libaqai lislami wa sunna, ni vita kwa sababu ya kubakia Uislamu na sunna, sio vita min ajli alwataniya. Tusifahamu kwamba vile vita watu wanagombea mji, la, watu wanayudafiuna anil islam. Kuna baadhi ya watu, baadhi ya Waislamu unaweza ukawasikia wanasema, kwa nini Waislamu wasiridhie kugaiwa baina ya serikali mbili, baina daulatul yahudia Wa dawlati alislamia. Kwa nini Waislamu wale wa Palestina wasikubali kuwa na serikali ya Kipalestina ya Waislamu na serikali ya Kiyahudi? Tufahamu ndugu zangu katika imani, kwa hoja kwamba wanaosema hivyo, hoja yao kwamba pale Mayahudi kulikuwa ni kwao, kisha wakaondoshwa. Jawabu ni kwamba ardhi haina mwenyewe. Allah tabaraka wa taala ametueleza ardhi haina mwenyewe. Hata leo kama niyo hivyo, wakija wale mababu zetu waliotangulia, basi watutoe sisi Waislamu, kwa sababu miaka iliyotangulia huko nyuma hatukuwa Waislamu, hapakuwa na Waislamu asasan. Kwa Uislamu ulikuweko Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam fahajara ila almadina faaqama as-sahaba fafatahu albilad, masahaba walifungua hiyo miji. Misri ambayo tunaisoma leo haikuwa na Uislamu kwa maana hiyo. Kadhalika Waislamu wa pale waje waondoshwe kwa sababu sio kwao, au atakapokuja Myahudi au mtu mwingine aliyekuweko pale mshirikina, tuwaambie Waislamu pale wahame kwa sababu sio kwao. Au Jazairi, Algeria, nchi nyingi Uislamu fihi futuhatul islamia. Futuhatul islamia maana yake ni kwamba Waislamu walitoka kwenda kuingiza miji kuwa ni miji ya Kiislamu. Kwa baada ya pale, kwa sababu ardhi haina mwenyewe, ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ardha lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, ardhi ni Allah anamrithisha amtakaye katika waja wake, na Allah anammakinisha katika ardhi yule ambaye atasimamisha sheria zake. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zaka, ni wale ambao tunawamakinisha katika ardhi, ni wale ambao tunapowapa nguvu wanasimamisha swala na kutoa zaka na kuteremsha amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ardhi ya Palestina sio ardhi ya Kiyahudi, ni ardhi ya Kiislamu ambayo imefunguliwa na Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Alikwenda mwenyewe shakhsia Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akakabidhi funguo za Palestina kwa Waislamu, wali ni wulati almuslimin, akawapa amani makufara walikuwa wanaishi pale. Fa hiya ardhu islam, ni ardhi ya Kiislamu, sio ardhi al-kufr. Kwa ukikubali kwamba igawiwe iwe ni nchi mbili, maana yake hadha yusamma istirdad, inaitwa istirdad. Istirdadi maana yake ni kurejesha mji ambao umefunguliwa na Waislamu katika ukafiri. Ukikubali kwamba pale pawe na serikali mbili, Mayahudi fikra yao sio kwamba pawe na serikali mbili. Mayahudi fikra yao dunia nzima isitawale isipokuwa Wayahudi, wataenda mpaka Madina, kwa sababu sisi tunafahamu kwamba Mayahudi walikuwa kwa Madina kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au hatusomi vitabu vya sira? Madina kulikuwa na makabila matatu tu, kulikuwa na Aus na Khazraj na Yahudi. Mayahudi Banu Kainuka na Banu Quraidha ambao walitolewa kadhalika na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lengo lao watamakka ni Palestine, wayarjiuna ila Makka wal Madina, na warejee Makka na Madina. Kwa tusiwe mughafalin, tusighafilike kwamba wao lengo lao ni Palestine tu. La, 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 watarejea mpaka Madina, na wana ushahidi kwa vitabu, na ndivyo wanavyowafunza watoto wao kwamba wanastahiki yauma min ad-dahr ayarji'u li madinati rasul sallallahu alaihi wasallam, warejee katika mji wa Madina wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu wazee wao walikuweko pale, na ni kweli walikuweko pale Banu Quraidha na Banu Kainuka. Fahadha laysa mi'yaran sahihan, mi'yar sahihi sio kwamba wewe ni ibnu dhalika tin, kwamba ni mtoto wa udongo ule ndio kae pale. La, mi'yari ni kwamba Allah tabaraka wa taala anakumakinisha bima taqumu bihi min ad-din. Fahiya ardhu lillahi subhanahu wa ta'ala, fa inna al-ardha lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamrithisha amtakaye katika waja wake. Kwani tumesahau kwamba Makka ilikuwa ni ardhi ya Makureishi ambao kanu yushrikuna billahi subhanahu wa ta'ala, walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale sanadidi Quraish pale Makka ndio kulikuwa kwao, lakini walipomuasi Allah subhanahu azalahum Allah subhanahu, Allah akawaondosha, famakkana ghairahum, akawamakinisha wengi wao ambao ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa kinachoendelea katika harb Palestine ni harbu jihad fi sabilillahi subhanahu wa ta'ala, ni jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum fa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-mustakbilin ash-shurafa. Katika mambo muhimu ya kuyazingatia, Muislamu anapopigana hapaswi apigane Muislamu kwa sababu ya watania wala kwa sababu ya unsuria. Wale hawatakiwi wapigane kwa sababu wao ni Waarabu. Wanataja baadhi ya wanawachuoni kwamba miongoni mwa sababu za kudhoofisha kadhia al-Palestinia fatakunu kadhia arabia, wao wanahusisha kwamba sisi ni Waarabu.
La, bal qadhiya diniya, bali kadhia ya kidini. Wala usipigane Muislamu kwa sababu ya watania, kwamba napigana mimi kwa sababu mimi ni Mfalestini, hapa ni kwetu, ndiko nilikozaliwa. La, unapigana difaan anil Islam, kwa sababu ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo muhimu ya kuyafahamu katika kadhia hii, pamoja na hamasa tulizo nazo, lakini tufahamu hii kadhia muakkada jiddan, tufahamu kwamba ni kadhia ngumu kweli kweli, ni katika kadhia ambazo sidhani, wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam, kwamba zinaweza zikatatuka kwa miaka ya karibuni. Zinaweza kutatuka kwa miaka ya karibuni. Kwa sababu gani? Liannaha qadhiyatun maqsudatun lidhatiha, kwa sababu hii kadhia vile inavyotokea ndiyo jambo ambalo limekusudiwa, ni mipango ya serikali kubwa duniani, ndio waliopanga na kuwarejesha Mayahudi kule kwa makusudi, na wao walijua kwamba Waislamu na Waarabu hawatakubali, lakini ala raghmi anfi abuhum sayaqumun, pamoja na yote. Na ndiyo maana hauwezi ukaona serikali yoyote ya Kiarabu inaweza kutetea kwa hali yoyote. Mwaka 1948 palikaliwa na Umoja wa Mataifa, hapo serikali kubwa zikasema Mayahudi warudi pale. Hawakufanya hivyo kwa sababu hawajui nini kitatokea baadaye. Fahuwa amrun maksud, ni jambo linakusudiwa bidhatiha, kwa dhati yake. Na mwisho la qaddara Allah subhanahu wa ta'ala, itakuja Palestini yote itakuwa ni ardhi Yahudia, kwa sababu pia ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kule ndio atatokezea Masihu Dajjal, wa biha taqumu alharbu at-tahina baina al-islami wal-kufr. Kule ndio panatokea vita ambavyo vitaumaliza ukafiri duniani, vitatokea Sham ambao ni katika ardhi Palestine. Kwa hili jambo litaendelea. Ina maana kwamba Waislamu pamoja na hamasa zetu, lakini tufahamu kwamba ni jambo nyuma yake kuna serikali kubwa duniani. Haina maana kwamba kwa kuwa ni serikali kubwa tuogope, la, lakini Waislamu ni watu wenye hikma na busara. Na hapa inakuja nukta inayofuata. Kundi ambalo linaendesha vita hivi sasa kwa Waislamu ni kundi la Hamas. Hili kundi hatuwezi kulisema kwa wakati huu uliokuwa nao, lakini ni kundi ambalo tasarufati zake zinakosea. Mfano, hauwezi ukaenda kuvamia watu ukawapiga ukaua watu 20 ambao watakuja kuua watu alafu minan nas, watu wako maelfu katika watu ambao huwezi kuwatetea. Kwa nini uende ukapige bomu sehemu ili uwe watu 20, wao wapate sababu ya kuja kuua watu 2000 huko kwako ambao huwezi kuwakinga? Kiongozi inabidi ajue namna gani atawakinga watu wake awala. Walihadha, kwa ajili hiyo Uislamu yuridu tawazun baina alquwwatain. Uislamu haukwambii uingie vitani isipokuwa uwe na una nguvu ya kushindana na mwenzako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka aliambiwa wapige Makureshi. Alikatazwa muda wa miaka 13 aliyokaa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mara moja hajaambiwa kwamba aingie vitani na watu wa Quraysh kwa sababu hakuwa na nguvu mfano wake. Alipoingia Madina tu akaambiwa udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir, kwa sababu tayari watu wa Madina wote wameshamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwasemi vibaya Hamas, wala hatutaki kuwafanyia shamatatul a'da. Hatuwasemi ndugu zetu katika hali hii mbaya waliokuwa nayo, lakini walipaswa kujua namna gani watalinda raia wao, watoto maskini, wanawake, watawalinda namna gani kabla ya kuanzisha jambo hili. Juzi tumeona kwamba imepigwa bomu hospitali, wamekufa watu 500 badala ya wao kupiga kuwa watu 20. Falaisa min alhikma fi shay. Na ndio maana tunaelezana hili jambo, lakini hatupaswi kuwa na hamasa, kwa sababu ili Uislamu uende sawa sawa, wanasema ahlul ilm kal Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, tuzanu baina almaslahatayn, lazima upime baina maslahi mawili. Ukiona hili lina madhara zaidi, fayurtakab akhafu dhararain ittiqai min ashaddihima, unafanya lile lenye madhara machache. Wakati huu Waislamu ndio wakati wa kujipanga akadia, ilmia, ibadia wa iktisadia. Huu ni wakati wa kujipanga Waislamu kiilmu, kimali, kiitikadi, alaka yetu na Allah subhana, alafu kimali baadaye. Haya mambo yatakuja baadaye, lakini kusema kwamba tutafanya hadhi tasarrufat, hadhi tusama bitasarrufati tufulia. Walihadha utaona wanawachuoni wengi hawasapoti direct hili jambo, kwa sababu wanaona kwamba bado Waislamu, yani unaweza ukasema sasa, si tuko wengi. Mtume alishazungumzia wingi si kitu. Mtume alishazungumzia wingi akasema tadaa alaikumul umam Kama tadaa al-aklatu ila qis'atiha, siku za mbeleni mtakuja mataifa mbalimbali yataitana kuja kuwashambulia Waislamu kama wanavyoitana wenye chakula kwenye sahani yao. Masahaba wakamuuliza, awa min qillatina yaumaidhin ya Rasulullah, tutakuwa wachache? Qala la bal antum kathir, siku hizo mtakuwa wengi kweli kweli, lakini ghuthau ka ghuthai sail, mtakuwa kama takataka tu, wingi ambao hauna faida yoyote. Kwa huwezi kusema bana, mbona Waislamu tuna pesa Qatar, si watu wamezama kwenye dunia. Hao Qatar unawazungumza ndio walioandaa kombe la dunia juzi, lahau wao ndio hao lahau. Unawazungumzia Saudia ndio hao unaowaona hivi sasa, hao unawasikia huko, wachezaji wa mpira wote wakubwa wakubwa wanahamia huko, tumefikia huko. Kwa usiweze kusema kwamba kwa nini nchi za Kiarabu tuko wengi watakuja, hawawezi kusaidia chochote baada ya kuuliwa, isipokuwa madha watasaidia madawa na vyakula, lakini mtaendelea kuuliwa. Lakini watakachosaidia wao wataomba tu umoja, wataomba Umoja wa Mataifa kwamba wapeleke ile wa Kristo na Hilalul Ahmar, wana Asalibul Ahmar, msalaba mwekundu. Waislamu wana Al-Hilalul Ahmar, mwezi ule mwekundu, zile kupeleka madawa, kupeleka tiba, ndicho atakachoweza baada ya kuwa watu washauliwa. Na sisi Waislamu tunabakia huku, tunachoweza ni kuweka status kwenye WhatsApp, watu kauliwa, akabeba mwanawe na nini, Allah ndio tunachoweza hicho, lakini tunawaua ndugu zetu wale watu wanakufa kweli. Kwa kinachopaswa kwa Waislamu kuwa ni watu ukala. Sisi tuko katika marhalatu dhaf, sisi sasa hivi ni wadhaifu, lazima ukubali hiyo hali. Usipokubali hapawi jambo. Sisi nahnu fi marhalati dhaf, kwa kutokana na maasi tuliyokuwa nayo. Kwa sehemu ya kujiondoa, tujiondoe fi hadha dhaf. Wangeweza wale kufanya vile wakati wa Khalifa Umar ibn al-Khattab, wangeweza kufanya Waislamu vile. Huko ni mbali, ingelikuwa yule Salahuddin al-Ayyubi yuko hai, wangeweza kufanya vile. Unafikiri wale watu walikuwa wanafanya vile kwa sababu ya nguvu za silaha? Alaqatuhum billahi subhanahu wa ta'ala. Leo imekuwa ni fahari kwa Waislamu kuandaa kombe la dunia. Serikali za Kiislamu zinapambana kweli kweli. Hizo serikali za Kiislamu kubwa kubwa zinapambana waweze kuandaa madha kombe la dunia. Ni jambo la fahari hilo. Hilo ni jambo la ufahari bimindhari dini, kwa mtazamo wa kidini hilo ni jambo la kifahari. La ghau la yahqulu min haram. Kwa tumefikia hatua hiyo, Waislamu hivi sasa ayastaidu istidadan kulliyan, wajiandae Waislamu imaniyan wa i'tiqadiyan wa iktisadiyan, baada ya wajukuu zetu Allah tabaraka wa taala sayansuruna wa yansuru ikhwanana almuslimin, na atawanusuru ndugu zetu katika ndugu zetu mbalimbali. Kwa hiyo Hamas wanachokifanya ni min ghairi hikma. Ni kweli Waislamu tunaonewa na hatuna chochote cha kufanya, hatuwezi kufanya lolote. Umoja wa Mataifa kama vile haupo, kwa sababu hilo jambo ni jambo lao, hilo jambo tayari walishalipanga miaka hiyo iliyotangulia. Kwa sisi tuwe na hikma kwamba tu katika marhala tu adhaf. Kadhalika ndugu zangu katika imani, min al-umuri al-muhimma, katika mambo muhimu ambayo yanatajwa katika kadhia hii, hakuna ubaya kuomba kunuti, hakuna ubaya kusoma kunuti. Kunuti ni nawazil, tuwasomee ndugu zetu, tuwaombee dua Allah tabaraka wa taala an yufarrija anhum, Allah waondoshee balaa walizokuwa nazo, wa an yansurahum ala a'daihim, na awanusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maimamu wa misikiti hakuna ubaya kusoma kunuti, sio swala la kufunga. Kufunga siku tatu au siku moja, fahadha ma anzala Allahu biha min sultan. Lakini tumefahamishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam idha nazalat nazila kana yaknutu ala al-kuffar, alikuwa anawaombea kunuti wale makafiri. Hakuna ubaya sawa sawa baada salati alfajri au sala zote, lakini inapendeza zile salatu layliya, swala za usiku kama salatu alfajri, salatu almaghrib wa salatu alisha. Kuombea ndugu zetu Allah tabaraka wa taala yansurahum, awanusuru Allah tabaraka wa taala ala a'daihim, juu ya maadui zao. Lakini wakati huo huo tujisahau kwamba sisi Waislamu ni wajibu kwetu sisi kuumizwa na jambo hilo na kuchukua hatua zilizo sahihi kufikia kunusuru ndugu zetu Waislamu. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Palestine.
في مشارق الأرض مغاربها يا إله الأولين والآخرين. اللهم أرنا بأعدائك قدرة عجائب قدرتك يا إله الأولين والآخرين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كبت أعداءك يا إله الأولين والآخرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.